Zangu wa Tanzania wote kwa ujumla, Tanzania nzima, tushirikiane vizuri na vijana watakaye kuja kwa majumbani mwetu, makarani hao, tuwape ushirikiano mkubwa ili tuweze kuhesabiwa, serikali ijue kupanga bajeti zake. Tuwe na imani na makarani wetu, tuwakaribishe kwa shangwe, tushirikiane, tusifichane humo ndani. Kama kuna mlemavu, kuna mtoto wa aina yoyote ahesabiwe. Hakuna kitu ambacho kwamba kimewekwa na Mwenyezi Mungu afu wewe ukakipinga, hapana. Kwa sababu kama ni mlemavu mtoto mtoe, usiseme kwamba mimi namficha huyo hawezi kujulikana. Hapana, ana nafasi yake mbele ya serikali kupata fungu lake. Kuna malazi ambayo kwamba binadamu anayatafuta mwenyewe. Hili napenda niliongelee sana hili. Ulaji wa udongo. Nadhani ili tena nitaiomba hata serikali ijaribu kwanza kuliangalia kwa kina sana ulaji wa udongo wa Tanzania, hasa hasa akina mama. Zipo sababu unaweza wakala udongo kwa sababu aidha mjamzito na mimba ikamhukumu kwamba ale udongo, lakini asilimia kubwa sasa hivi akina mama amekuwa walaji wakubwa wakubwa sana sana wa udongo. Tena udongo hata mbele ya Mwenyezi Mungu hautakiwi. Udongo ni makosa makubwa sana kula udongo. Udongo unasababisha maradhi makubwa. Udongo unasababisha familia inafarakana, kwa sababu anapougua mtu alafu vipimo vinaonyesha kwamba ana tatizo, anatakiwa operation, lakini yule mgonjwa haamini hivyo, anajua yeye karogwa, ili hali anajua ugonjwa kausababisha mwenyewe. Hili ni tatizo kweli, linapunguza nguvu kazi ya Watanzania. Ulaji wa udongo tunaiomba sana serikali iangalie, pamoja tunaona inapatikana kodi, lakini kodi hii mimi naona kwamba udongo ungeingizwa kwenye kundi la kama bange, udongo ungeingizwa kama kwenye kundi kama madawa ya kulevya, kwa sababu unaathiri nguvu kazi na unauzwa udongo sehemu zozote zile, wanakula watu udongo, si watoto si watu wazima, na umetengenezwa rasmi udongo. Sasa mimi naiomba sana serikali ama na wenyewe tu walaji wa udongo wajue kwamba wanakula maradhi kwa shilingi 100, wananunua maradhi kwa shilingi 100. Leo hii utakuja kwangu una shida, una tatizo la tumbo, mimi nitakwambia ukweli, lakini mtaalamu mwingine anayetaka maslahi hata kwambia ukweli wewe una tatizo gani. Matokeo yake mnaanza fitina, mama mchawi, baba mchawi, mjomba mchawi, kwa sababu wewe ndio unasababisha. Kwa nini ule udongo? Udongo si chakula. Kwa hiyo naomba sana sana Watanzania kwa ujumla, hasa husu akina mama, udongo si chakula, udongo ni maradhi, unanunua mwenyewe maradhi kwa shilingi 100. Naomba sana swala la udongo liachwe mara moja. Mimi namshukuru sana katibu wangu Trameplo Bonventure Mwarongo, kwa kweli ananipa ushirikiano mzuri. Shirika la Madawa Asilia Tanzania, Bwana Mwarongo, tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwamba Watanzania karibuni, hususa wa Dar es Salaam na mikoani na kwenda mikoa mbalimbali kwa ajili ya hizi tiba asilia. Tunatibu malazi mengi, pia mambo ya biashara. Hili swala liko wazi, mambo ya biashara tunashughulika nayo. Kwa sababu si kwamba mikosi haipo, mikosi ipo, mabalaa yapo, na lazima tutengeneze dawa zipo za kuondoa mikosi na kusafisha nyota. Hili halikwepeki, lipo. Na vile vile tuangalie, unapokwenda kwa mtaalamu, basi na wewe mwenyewe ni mgonjwa ama mtaka dawa aidha za masuala ya nyota, basi uwe na uhakika na wazazi wako kwamba unawaheshimia vizuri wazazi wako, ndiyo nyota ya kwanza. Sio wazazi wako unawafanyia ujeuri, wazazi wako unaishi nao vibaya, alafu unapata mikosi unakuja kusema umerogwa. Hapana. Naomba sana sana sana, heshima ya kwanza, nyota ya kwanza ni baba na mama na wazee waliokuzidi umri. Hapo unatengeneza jambo wewe mwenyewe ambalo litakusaidia katika nyota zako za maisha. Lakini kama wazazi wako unaona hawana maana, hata watu waliokuzidi umri pia unawakiuka, jua kabisa kwamba wewe nyota yako itakuwa na masumbufu tu, na utakutana na wataalamu ambao wanahitaji maslahi tu, lakini si tiba. Hao watakuibia pesa yako. Kwa hiyo naomba pia tushirikiane, tuwaheshimie wazazi wetu. Hata unakuja kwangu mimi, Najua kabisa kwamba hapa nakusafisha mkosi, lakini ili hali kwa wazazi wako kuko sawa sawa, lakini sio kwa mzazi wako una matatizo chungu mzima, wazazi wako unawabeza, wazazi wako wasikilizi, unaingiwa na mikosi, unasema wewe umerogwa. Hapana. Kwa hiyo naomba sana tuweke ushirikiano mkubwa kwa kuwaheshimu wazazi wetu, na imani kabisa hata nikija kukupa dawa mimi, nikikusaidia, nikikuombea kwa Mwenyezi Mungu, utafanikiwa pasipo shida yoyote. Kwa hiyo tuweke ushirikiano mzuri sana kuheshimu wazazi wetu. Na pia nawaomba wataalamu wenzangu matibabu, najua mko wengi, mimi sijaanza kazi hii, bali kwamba nimezikuta watu wanazifanya. Kwa hiyo tuziendeleze kuzifanya kazi hizi kwa uaminifu mkubwa bila kuisumbua serikali. Tuache kuwa warubuni, kuitafuta pesa kwa haraka, kuongopa, kuleta shida kwa wagonjwa mpaka imani inawatoka kwetu sisi, ili tuliondoe. Manake ipo sana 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 kwa wataalamu sasa hivi kwamba wameweka uongo mwingi kwa ajili ya kupata maslahi. Hili sio jema. Na mwenzio kama hakijui basi muulize mwenzio, kwa sababu uganga si wako wewe peke yako, waganga wako wengi. Kwa hiyo tunaomba sana sana ili kazi hii iheshimike na serikali inavyotupa kipaumbele, basi tujaribu sana kuungana kwa pamoja kufanya kazi kwa weledi na ukweli na bila masumbufu, na tuwe tumesajiliwa kwa vizuri. Lakini sio mtu unafanya kwa maficho maficho, unadanganya ili upate pesa, unawaibia watu pesa. Maana huo ukiiba kwa njia hiyo, ina maana haina tofauti na wewe jambazi. Hilo liko moja kwa moja. Kwa mawasiliano yangu mimi, namba yangu ya simu ni 07 13 75 74 28. Hiyo line ya Tigo. Line ya Voda 07 67 14 43 22. Nipo maeneo ya Chanika, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, na kuna natarajiwa kupata nafasi kubwa ya uongozi katika fani hii ya tiba asilia. Madawa, maabara ama sehemu ya madawa. Kwa hiyo madawa ya aina mbalimbali hapa, ya kila aina. Kuna ya maradhi, hata kama mtu ana tatizo, biashara yake haiendi vizuri na hana sababu na wazazi, kwamba labda wazazi hawaheshimii, kwa sababu usipoheshimiwa vizuri wazazi wako ujue kabisa kwamba mkosi utakuwa nao. Lakini kama wazazi wako unawaheshimu vizuri, wazazi ndio Mungu wa pili hapa duniani, na imani kabisa kwamba chochote nitakachokufanyia hapa kitakwenda sawa sawa, hapana shaka yoyote. Hata kama umepoteza nini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hali yako inarudi kuwa sawa sawa, lakini si kwa ujanja ujanja. Sisi tunafanya kazi kwa weledi. Siwezi kitu nasema siwezi. Ushirikiano wa kwenda hospitali na kwambia bwana, hili swala nenda hospitali. Na naomba Watanzania tuelewe hivyo, usije na ramli mkononi, unakuja kwangu na ramli yako tayari mkononi. Hapana, niachie mimi nitakuchunguza. Lakini unakuja unasema kwamba mimi na wasiwasi na fulani. Hapana, wewe mimi ndio nitakuchunguza shida yako hiyo ni kutibu vipi. Lakini tuondoe hii dhana ya kusema ramli. Hospitalini tunakwenda, unajieleza mimi naumwa kifua, daktari ndio atajua sasa hicho kifua sababu yake nini na ni nini, ndio atachunguza yeye. Kwa hiyo halikadhalika na sisi wataalamu tukubali hivyo sasa hivi. Habari ya ramli inaleta uchonganishi. Ramli chonganishi tuache. Aje mtu akueleze shida yake moja kwa moja. Bwana, mimi naumwa mgongo au mimi na tatizo hili, jichunguze wewe mwenyewe peke yako. Kuchunguza ni lazima, huwezi tu kumpa dawa bila kuchunguza. Utamchunguza siri yako wewe, unajua tatizo hili. Kama umerogwa uchawi upo, sio kama serikali ya juu uchawi upo. Kama wewe umerogwa,
Fanya kama unashika.
Kama umerogwa, bwana wewe umerogwa, kwa hiyo mimi nitakutibu hivi na hivi na hivi na hivi. Sio utafute sababu kwamba mimi umerogwa na nani. Hapana. Kwa hiyo mimi ninachoomba, hii dawa inaitwa mwinamo. Hii mwinamo ina jambo kubwa sana hili mwinamo hii. Haya, tunakuja kuna hii hapa, hii naita mkwaju pori. Ni huu mkwaju lakini una mambo mengi. Unatibu huu, unafukuza mashetani huu mkwaju huu. Unaondoa kichefuchefu cha mtu kutapika, mtu anatapika bila sababu, ni kama feni gani hii ya asili. Naondoa kabisa kabisa. Nakuja hii inaitwa mwingajini. Mwingajini ina maana kwamba hii inatibu machango, inatibu masikio yanayotoa usaha, hii inatibu malazi chungu mzima. Hii inaitwa mwingajini. Mambo chungu mzima inafanya kazi dawa hii. Kwa hiyo dawa moja inaweza ikatibu hata magonjwa 10. Dawa za asili zilivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Naomba sana kwamba Watanzania tufanye kitu tunachokielewa, tusifanye kitu kwa ujanja ujanja kwa sababu tu kwamba mtu umekosa jambo fulani basi unaamua kwamba uje kwenye tiba asilia kudanganya Watanzania. Hapana. Na wananchi pia naomba msikubali kudanganywa. Lazima muwe na uchunguzi wa kweli. Hii inaitwa mlipulipu. Mlipulipu nafikiri maana yake naifahamu. Wewe ni Mtanzania? Mlipulipu au mlipu. Mambo mengi, mambo ya kibiashara haya.
Karibuni sana ndugu waandishi wa habari katika mji wetu. Mimi ni mke wa mganga wa tiba asili ndugu Selemani Mohamed Mwamsumbwe. Nipo hapa nyumbani kwangu, ofisini kwetu pamoja na mume wangu, mimi kama msaidizi wake, japo ni mkewe. Kwa hiyo nawakaribisheni sana. Nashukuru jambo moja kubwa ambalo lipo mbele yetu kwa kesho la kuhesabiwa sensa. Nashukuru sana viongozi wa serikali, mama yetu Samia Suluhu kwa kupanga bajeti hii ya kuhesabiwa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu nchi bila kujua idadi ya Watanzania inakuwa haipendezi kwa sababu ina bajeti zake serikali. Na wakaribisha Watanzania wenzangu katika ofisi yetu ya tiba asili. Tunatibu maradhi ya aina mbalimbali kwa kina mama, kwa kina baba, watoto. Kwa hiyo naipongeza serikali kutusapoti waganga wa tiba za asili, na tunafanya kazi kwa kujiamini kutokana na serikali imetupa nafasi.